Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Chibaba WHOZU bana. Video hiyo bana inamwonyesha WHOZU akiwa amevalia mavazi ya kike, amejipodoa akapodoka podo. Lakini Mange Kimambi amekuja na kumshushia kipigo kikubwa baada tu ya kuposti video hiyo na kuandika maneno mazito na kuandika kitu kizito, yani ni kama amepigwa na kitu kizito kichwani. Video hiyo ya WHOZU imekuwa trending sana, ukipitia peji za udaku nyingi zimekuja zikazungumzia sakata hili, wengine wakikemea kitendo hicho cha WHOZU ambacho ameendelea kukifanya, lakini wengine wakimsifia na kusema WHOZU ni komedia, kwa hiyo amekuja kuleta komedia live. Lakini kupitia app ya Mange Kimambi hapo amekuja na kuposti video hii hapo ambayo na mimi naenda kukusogezea hapo mbele baada ya kunukuu maneno haya hapa ambayo ameyazungumza Mange Kimambi kwa kuyaandika katika peji yake ya Mange Kimambi hapo. Mange Kimambi hapo alikuja akaandika hivi: Chibaba ageuka kuwa chimama, eh? Chibaba ageuka kuwa chimama. Bana, ni kama vile yani mwanamke kageuka kuwa mwanaume. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Akaweka emoji zake za kucheka akasema kwamba Wema kishamharibu WHOZU, sasa hivi atakuwa kama kina Agrey. Oh? Hey, unajua Grace wanasemaga sijui ni shoga, kwa hiyo WHOZU atageuka kuwa Agrey. Au ni maneno ya dada wa taifa hili ambaye ni Mange Kimambi. Lakini tukatazame video hii hapa ambayo imezungumziwa kwa maneno makali kama haya hapo. Tukirejea tutasoma komenti za watu wamesema nini, wamezungumza nini.
Tumbo amebanwa choo. Eti nyo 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 utayaweza tuchambane au na.
Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama video hii hapo walikuja wakaanza kuweka komenti zao safi kabisa, akiwemo Juma Lokole. Juma Lokole aliweka emoji za kucheka tu, lakini huyu hapa alikuja akasema nyie, oh. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi: natamani haya mambo wangeachiwa wenye sura fulani hivi. Sema mdogo wangu Wema wewe na huo Wensam. Akaweka emoji za kunyosha mikono hatari tu, akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema sensa irudiwe, eh? Sensa irudiwe. Kwa hiyo inamaanisha takwimu walizotoa atakuwa amesahau mambo kama haya. Kwa hiyo huyu atahesabiwa upande gani, wa kiume wa kike, kikeni au kiumeni? Akaweka emoji zake za kucheka bana, eti sensa irudiwe, afa akamalizia kwa kuweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake na kusema kwamba ndo shemu wa taifa huyu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila Chibaba WHOZU, Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mme wa Wema na walipeana mimba alafu ikaharibika. Mme wa Wema na walipeana mimba alafu ikaharibika. Jamani, Wema hataki haya mambo, hataki haya mambo myazungumzie kwa nini? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema kwamba Chibaba anaomba ahamie kwenye komedia na uigizaji. Chibaba naomba ahamie kwenye komedia na uigizaji. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Chibaba wetu kama chimama maskini. Chibaba wetu kawa chimama maskini. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, huyu ndo amempa mimba madam ama Huyu ndo amempa mimba madam ama? Kwa hiyo uamini. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema hivi, Chibaba kwema kweli? Chibaba kwema kweli unaulizwa, eh? Lakini huyu mwingine alikuja akasema kwamba sijui kwa nini imenijia picha ya tajiri. Tajiri gani tena? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa kama dem. Lakini huyu hapa WHOZU mwenyewe alikuja akakomenti akasema hivi kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, alikuja akasema hivi, Chibaba kaweje tena? Eti Chibaba kaweje tena, akaweka emoji za kucheka, eh? Ehe. Chibaba kaweje tena jamani? Chibaba mwenyewe kaweje? Anauliza sasa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akaanza kwa emoji za kulia na kusema kwamba ni huzuni kwa kweli, kumbe shoga kajificha kwa Wema kuonekana strong, kashafunguliwa nyuma tayari, eh? Kashafunguliwa nyuma tayari. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba huyu naye mbona kama Wanamtia vidole tena. Lakini huyu hapa, mbona wananichanganya, huyu ndo Chimama au mbona wananichanganya, huyu ndo Chimama au? Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti na kusema kwamba usikute kameramani alikuwa ni Chimama, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa na kusema kwamba Yesu Kristo anakupenda, alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu, mwaminini leo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kamwibia Wema bila filita hatoki ndani, kamwibia Wema bila filita hatoki ndani, si Chibaba huyu jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hii nchi du ngumu sana. Lakini huyu hapa Chibaba ni Wema voice. Chibaba ni Wema voice. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba Chimama safarini hivi kapatikana. Chimama safari hii kapatikana, kapendeza kama kidada. Lakini huyu hapa Chibaba kama Chibaba. Lakini huyu hapa neno moja kwa sweetheart wetu, neno moja kwa sweetheart wetu. Lakini achia ngoma. Lakini Chibaba kama Chibaba, Chibaba kama Chibaba. Mpenzi msikilizaji, chaneli yetu safi kabisa, Safi Online. Hiyo ndio issue ambayo Mange Kimambi ameamua kumvua nguo mtu wetu wa karibu kabisa ambaye ni Chibaba. Ameanika moja ya video yake na kuandika maneno kama haya hapo, sijui nini atakuwa shoga. Lakini naweka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.